Jimbo la Mwanga ni moja kati ya majimbo au wilaya ambazo zilitangulia sana kwenye sekta ya elimu, kwa sababu shule za kata mnazoziona leo nchi nzima zilianzia Mwanga na wengine wanakuja kujifunza Mwanga. Na pia kumekuwa na mchango wa taasisi za dini, Kanisa Katoliki, Kanisa la KKKT pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wamekuwa na mchango mkubwa sana katika sekta ya elimu hapa Mwanga. Tuna mashule mengi zaidi ya shule za msingi 100 na shule za sekondari karibu 50 ziko ndani ya wilaya ya Mwanga. Lakini katika kipindi hiki sasa watu binafsi nao wamechangamkia sana hii sekta ya elimu, ukiacha taasisi za dini. Kama leo hapa tulipo ni shule ya Testimony ambayo kama mlivyosikia ina wanafunzi wengi ambao wametoka hapa na wengine wanakwenda kwa shule za vipaji maalum. Wameonyesha hapa leo jinsi ambavyo mmeona jinsi ambavyo ni watoto wanaojiamini na wanaoweza lugha zote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kama mbunge nimechukua kiti hiki toka 2020. Shule nimezikuta nyingi, lakini tumeendelea kumalizia baadhi ya shule. Kwa mfano, tumepata shule ya sekondari ya Kibisini mpya, tumepata shule ya sekondari ya Toloha mpya. Tumekarabati shule nyingi sana za zamani na kuzijenga upya, zina madarasa viwango vya chuo kikuu sasa hivi. Tumeongeza idadi ya walimu kwa kiasi fulani na miundombinu mingine kama maabara, kama maktaba na kadhalika. Sasa leo katika kitu ambacho nimekishuhudia kwenye maabara, kwenye mahafali ya leo ni kwamba upo umuhimu mkubwa sana wa kuwa na ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma katika kukuza viwango vya elimu. Hapa tulipofikia Mwanga sasa hivi hatutakiwi kuwa na wazo tena la kutawaliwa na wazo la kutoa wanafunzi kwa ajili ya soko la ndani la ajira. Tutakuwa sasa tuwaze kwamba tutoe wanafunzi ambao kwenye viwango vya kwenda kwenye hata soko la kimataifa, kwa sababu ajira hapa sasa hivi zimepungua, lakini nje ajira zipo. Mfano mzuri huko kwa jirani zetu hapo Kenya, wanapeleka wa vijana wengi sana kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo Mwanga sasa viwango vyetu vya elimu tunataka vielekee huko, na ndio maana ninapoona juhudi kama hizi za sekta binafsi, wanafunzi hao kwa kweli kama wakiendelea hivi, basi hao watakuwa ni wanafunzi ambao kwenye viwango vya kimataifa. Lakini hata si ndani ya Mwanga tuna shule za umma ambazo ziko kwenye viwango hivyo, shule ya Dr. Asha Rose Migiro, shule ya Kamwala, shule ya Usangi Day, shule ya Mandaka. Ziko shule nyingi ambazo ziko kwenye viwango hivyo vya kutoa wanafunzi wakakompete. Mimi nimesoma Rangaa Primary School ambayo iko kata ya Kifula, lakini watu niliosoma nao pale, mimi sasa leo ni mbunge, lakini yuko mwingine anaendesha kampuni ya breweries Ethiopia, na ni mmoja kati ya brewery wakubwa hapa duniani, ni katika wale top 5 kwenye brewery industry, ametoka hapa Mwanga. Ukienda Muhimbili pale emergency pale, mkuu wa idara ile pale ni kijana wetu, amesoma Nyerere Secondary pale, emergency medicine, mkuu wa ile idara pale amesoma Nyerere Secondary, na wengine wengi. Aga Khan kuna daktari wa moyo mahiri sana amesoma katika shule zetu. Kwa hiyo tunachotaka ni kuendelea mbele, yani tusirudi nyuma. Tunataka tupate vijana ambao watafanya kazi kwenye soko la ndani, lakini pia twende kwenye viwango vya kimataifa. Hilo linawezekana kwa uwekezaji wa muda mrefu, subra, sio jambo unaweza ukalijenga tu leo likatokea kesho. Kwa hiyo tuwe na mipango mikakati ya muda mrefu ya kuhakikisha kwamba sasa elimu yetu tunaiboresha inakwenda katika viwango vya ushindani.
Tobias Kerenge, mwalimu mkuu wa shule ya Testimony English Medium iliyopo wilaya ya Mwanga. Shule yetu ni ya mchepuo wa Kiingereza na tumekuwa tunafanya vizuri sana kitaaluma katika wilaya hii ya Mwanga hata kimkoa kiujumla. Lakini kuna mbinu nyingi, nyingi sana ambazo tunazitumia kuhakikisha tunafaulisha wanafunzi kwa kiwango kikubwa. Mbinu ya kwanza, tunajituma kwanza, wageni tunafanya kazi wanaojituma ambao wanapenda kuona mafanikio ya wanafunzi. Lakini kingine, wanafunzi wetu wanafanya mitihani mingi sana. Sisi tuna weekly test, tuna monthly test ambazo watoto wanafanya kila mwezi, wanafanya mitihani na tunafanya tathmini kuangalia wapi wamefeli, wapi wamefanya vizuri zaidi, na wale waliofeli tunatafuta njia zingine za kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa njia ambazo tunazitumia kuhakikisha wanafunzi wetu wanafaulu. Lakini kingine, ili mwanafunzi aweze kufaulu vizuri sana, anatakiwa kuwa na nidhamu bora. Kwa hiyo ili awe na nidhamu bora, lazima umjengee misingi ya kuwa na nidhamu hiyo. Kwa hiyo nidhamu inampelekea mtoto kuweza kufanya vizuri katika taaluma. Kwa hiyo tunachokiangalia kikubwa sisi katika shule yetu ni nidhamu kwa wanafunzi, lakini pamoja kuhakikisha wanapata taaluma iliyo bora kwa maana ya kufanya mitihani kama nilivyotangulia kusema na vitu vingine kama hivyo.
Wavulana 15 na wasichana 10, na sasa tunahitimu tukiwa wanafunzi 32, ambapo wavulana 17 na wasichana 15. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa ulinzi wake kwetu hadi leo tunapohitimu darasa la saba.